Kwa nini unanifanyia unyama kama huu? Umetoka wapi? Nimekukosea nini? Kosa langu ni nini? Makosa gani mimi? Naomba uniambie nani, umetokea wapi na kwa nini unanifanyia unyama kama huu? Kosa langu nini mimi? Nimekukosea nini?
Ulimwengu wamejaa fitina, ulimwengu wamejaa uadui, walimwengu wamejaa roho mbaya.
Aha. Kwa unaniambia kuanzia asubuhi bado umelala? Alafu unaona kama umevimba vimba, kwani shida nini?
Nimebakwa.
Unasemaje?
Nimebakwa.
Yaani mtu mzima umebakwa? Yaani kwanza mtu anaanzia wapi? Anatoka kule getini, anafungua geti, anakuja anakukuta humu ndani, yaani anakubaka. Hivi mbona watoto wa 2000 mnajiachia hivyo? Ama kweli. Yaani umebakwa. Au ndio sababu ya kuacha kufanya kazi za ndani? Yaani unashinda umelala, alafu unaniambia kama umebakwa kweli? Hivi mbona nani unanipa shida mimi? Mbona unanipa shida? Yaani unatamka kirahisi rahisi umebakwa yani. Yaani una I say. Ah, sawa. Huyo mtu aliyekubaka umemwona?
Mtu aliyebaka sijamjua.
Yaani humfahamu hata aliyekubaka.
Kwa amevaa sio madude gani, namuuliza yeye ni nani, hataki kunijibu.
Yaani mtu yaani una enjoy kitendo chote unamaliza. Yaani umebakwa au umetoa hiari?
Nimebakwa.
Ah, ndio maana hujamjua. Yaani uwezo kuniambia kwamba unacheza mechi dakika 90 unashinda kumjua mtu aliyecheza mpira kweli? Yaani wewe namba 5 afu goalkeeper ushinde. I say. Ah ah. Yaani unaona kama unanitania. Wewe si goalkeeper, alafu namba 5 ushinda kujua namba 5 yao. Yaani wewe. Haya sawa. Basi angalau nguo alikuwa amezivaa umeziona?
Nazikumbuka kwa mbali.
Unazikumbuka kwa mbali. Maanake ulipokuwa unabakwa ilikuwa yani mlikuwa mko pamoja. Wewe ulikuwa mbali, alafu naye alikuwa huko. I see. Pole sana dada, pole. Pole sana. Sawa. Mimi naenda huko. Najua vijana wa mtaa wote na wajua wote. Na wananifahamu mimi. Mimi naenda huko. Alafu narudi. Wewe pumzika. Yaani watoto wanajiachia, I say.
Nashindwa nifanye nini, nashindwa nifanye nini, nashindwa nifanye nini.
Aha, yani afadhali nimekuona ndugu yangu. Yaani tumekutana kabisa kiroho safi. Ehe, wewe ulichokifanya tunakielewa kabisa, yani kiroho safi kabisa tunakijua. Sasa nisikilize nikwambie. Ulichokifanya, yani umefanya jambo baya sana. Yaani wewe kilichokufanya utoke unapotoka mpaka uingie nyumbani kubaka dadangu. Hivi yaani wewe kinachokufanya yani uje nyumbani ufanye tukio kama vile, yaani wewe unaanzia wapi kwani? Yaani wewe uogopa hata kuogopa yani?